Ni wasaa wengine tena mtazamaji unatazama kupitia Mandai TV. Mimi naitwa PK. Karibu tena katika kona ya Mastaa. Kama ilivyo ada, kupitia kona ya Mastaa unapata kujua habari mbalimbali zinazojiri kupitia mitandao ya kijamii, hususan zinazowahusu mastaa wetu wa Bongo. Na leo basi mtazamaji, tutakwenda kumzungumzia mwanamuziki mkongwe kabisa wa zamani huyu wa Bongo Flava. Anaitwa TID, Tap and Down. Ukimuita Kigogo, ukisema ni yeye, ukisema mnyama, yote hayo ni majina yake. Basi ndio ambaye tunamzungumzia kupitia kona ya Mastaa. Unataka kujua leo TID kupitia kona ya Mastaa kuna kitu gani, kafanya nini hivi? TID alikuwa akihojiwa na chombo fulani hivi cha TV. Wakati anahojiwa basi, wakati anaikuwa ile mic akasema kwamba hataki kuitumia hiyo mic kwa sababu wasanii wengi wa singeli wanatumia mic hiyo. Ni msanii ambaye haishiwi vituko, unaweza kuwaza kwa nini hataki kutumia hiyo mic. Lakini pia basi TID kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kulielezea kwa undani hivyo, na vitu vingi sana akazungumzia kuhusiana na kile alichokizungumza. Ukitaka kujua haya yote, tucheki hapo.
Ndio nitaka nikwambie kitu gani unajua? Let me make these things clear once and for all. Juzi nasikia oh, wasanii wa Singeli wanaongea vitu kibao, kila mtu mwingine anasema hivi anasema hivi. Come on guys, I was just trying to make a point there. Eh? Come on, I was just trying to make a point. Lakini oh, kuna mwingine sijui MC nani naye ananitishia mimi. MC nani wewe bwana, mbona hivyo wewe mtoto mdogo? Au nikufue wewe MC nani wewe bwana? Usinitest wewe mimi ngoma ngumu wewe mtoto mdogo wewe. Alafu nakwambia Makabila, sikiliza Makabila, wewe na wewe MC wako wewe, MC nani sijui MC Mashuzi, njooni wote wawili niwapige nyinyi wote wawili kwenye ulingo. Na wafueni nyinyi wawili wote. Watoto wadogo eti, I said what I said, I did what I did because I am who I am. Vuju Venga ni yeye. Watoto wadogo stay away. Au vipi bwana? Usinitoe kwenye appetite yangu ya breakfast. I'm too humble these days. Lakini mkija wawili na wapiga wote wawili. Awafua. Ase nitawachakaza. Ah, cut.
Haya, na huo ni upande wake TID. Ni msanii ambaye haishiwi mambo mengi, haishiwi vituko, lakini yote kwa yote basi ndio hicho ambacho yeye amekielezea. Sisi hatuna cha kusema, cha msingi tunawachia wao wenyewe.